Ebana, ni AYO TV na millardayo.com. Leo niko na mkongwe kazini kutokea TMK KR. Kama umeshasikia kazi nyingi za zamani ambazo alikuwa akifanya vizuri, mkali wa mapanga. Leo hii yuko amekuja hapa na Inspector Haruni kwa sababu ya ujio mpya wa Inspector pamoja na Juma Nature. Hao ni Temeke, wanashirikiana na wanafanya kwa pamoja. Mzee KR, kwema kakangu, harakati ni gani?
Ye baba. Bana fresh kabisa. Ah, namshukuru Mungu.
Leo umesikia kuhusiana na ujio mpya wa wakali ambao mlikuwa mkifanya nao kazi kwa muda mrefu. Unaonaje, unaiona vipi project ya Nature pamoja na Inspector?
Ah, project naiona nzuri kwa sababu nimeshiriki, ukiondoa tu kwenye press hapa, nimeshiriki kwa namna moja au nyingine kwa studio, tukiwa studio, toa mawazo yangu hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, mradi tu kazi iwe nzuri. Ah, basi ujio na imani utakuwa mzuri sana kwa nani yangu.
Kwenye hii mpya umeingiza ingiza vionjo kidogo.
Ah, no, kwa hii mpya sijaingiza vionjo isipokuwa tu nimeshiriki naweza kusema bana, toa hii, weka hii hapa, fanya hivi hapa, weka imba hivi hapa, fanya hivi hapa, panda hapa hapa. Yani muziki ndivyo ulivyo. Hata kama kwa mfano team as a team, hauwezi mchezaji mmoja mmoja akaperform mmoja kama mmoja, lazima iperform team. Yes.
KR, mmeshindwa wapi nyinyi mpaka kurudi kama ambavyo mlifanya zamani, ukizingatia sasa hivi tunaona maisha au mziki umekuwa sio mgumu kama kwenu, kuna mitandao, kuna platform nyingi za kurahisisha. Nyinyi ambao mlitamba zamani mnahisi mmefeli wapi?
Sisi hatukufeli, sisi hatukufeli kwa sababu muziki unaoona sasa hivi umechange kwa kupitia hizi platform. Kipindi kile tunafanya sisi music platform hizo hazikuwepo. Tulikuwa tunafanya, lakini ilikuwa ni kubwa sana kuliko hizi platform zenyewe. Umeona? So hapa katikati tu unajua mambo ya mara hivi mara hivi, unajua mambo madogo tu, madogo madogo, lakini sio kama watu wamefeli, hakuna mtu aliyofeli. Kila mtu bado anafanya music. Isipokuwa tu jinsi gani ya kurudi, au sio? Lakini muziki upo unafanyika na unaendelea kufanyika kila siku day by day. Yeah.
Tunavyoona watu wanavyojitokeza kuweka hela kama Gaza hivi, unaonaje, mnaweza mkapambana na soko la wadogo zenu?
Ah, inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Kabisa, kabisa, ni kabisa. Kabisa. Naweza kusema hivyo. Nasubutu kusema kabisa inawezekana. Kabisa.
Mwijaku amesema mwashauri mambo ya mapanga mwacha, lakini mapanga ni miongoni mwa staili kubwa ambazo ziliwatambulisha. Wewe unaona kuna usahihi au kuna namna yote kusema mwachane na issue za kupiga mapanga, labda kwenye kucheza mtafute staili nyingine?
Ah, huwezi kuacha asili yako. Of course, kuacha asili yako, yani kitambulisho chako huwezi kukiacha. Kusema ukimtaja leo KR Mula anajulikana KR Mula ni yupi. Umeona? Ile isipokuwa kuboresha tu. Una ile kuboresha style basi. Style za kuboresha zipo na nishazifanya nyingi. Nazo hapa nikikwambia nina style kama 18 au 20 zinakwenda. Natafuta hizi zitimie 20. Zipo za kuboresha mpya mpya na kila moja na majina yake.
Umezihitaji hizo kwa haraka haraka?
Wewe subiri utaiba watu. Mimi tatizo langu nikisemaga vitu utasikia kipo kwa Marioo huko ndo nashangaa, na ndo hicho tatizo langu.
Staili 18 tayari unazo.
18 bado mbili, nadaiwa mbili tu. Na nazipata vipi niulize labda? Mimi nazipata kwenye ndoto. Nikilala usiku naota. Nikikurupuka asubuhi ile ndoto, naanza kufikiria nilikuwa naota nini, nilikuwa naota nini. Naanza kutest sasa, na test naona kumbe huku nikikusanya huku nikileta na huku. Yes, ndio mimi ninapopata style zangu. Wala hata situngagi kwamba leo ninatunga style, no. Nikilala tu nikiamka. Nikilala vizuri, nikiamka basi nina style.
Kwa hapa tusubiri ndoto mbili za kukupa style.
Nazisubiri hizo mbili hizo. Ndoto mbili tuseme. Ndoto hizo naweza kusema leo juma ngapi? Juma Alhamisi Mpaka Jumapili ishamaliza. Yes. Na uhakika kabisa ishamaliza. Ndio nilivyokuwa nafanya tangu kitambo hivyo hivyo. Mimi nikilala nikiamka nimemaliza.
Unajitabiriaje sasa kwamba kujua kwamba ndani mpaka siku fulani utakuwa umeshajua, ushaota yani?
Si nikilala nikila vizuri, nikishakula ubwabwa wangu na maharage vizuri, basi nikishalala fresh, najua kesho Mungu akinijalia kuamka salama, basi kitu. Yeah.
Na unaamini zinakurudisha kabisa mjini.
Vibaya sana. Ndio identity yangu. Mimi ukisema Mapanga Tanzania na dunia nzima, identity yangu ni Mapanga Sha. Yes.
Sasa unasema ubwabwa maharage ukila vizuri ni miongoni mwa favorite chakula, yani chakula chako pendwa kabisa.
Mimi napenda sana ubwabwa na maharage. Japokuwa vyakula vingine vipo nini, lakini ubwabwa na maharage ndivyo vilivyotukuza sisi zamani. Hivi unakumbuka kipindi kile zamani? Yaani ukipikwa ubwabwa na maharage ukipaliliwa hivi mchana, yani jioni, usiku, jioni ile mpaliliwa, wala hata huwezi kucheza mbali.
Ushaoga, ushapaka mafuta yako ya nazi, ushafunga kanga yako kama nani lubega hapa nini, unacheza pale pale pembeni ile jungu. Wala hata kwenda kwa, yani mpaka lishushwe. Ukishasikiza michezo ile radio nini kipindi kile radio moja ilikuwa radio Tanzania, yes. Ukishasikiza michezo tu. Ukishasikiza na taarifa habari, baba pale ndo anatoa sasa ruksa. Jamani pakueni. Umeona? Kwa hiyo bado naendeleza utamaduni ule ule.
Ilikuwa hata kwenye kujaribu jaribu hivi vyakula vya kisasa hizi junk foods kama ma pizza, burger, hujawahi kabisa?
Nini?
Pizza, burger.
Sasa sijawahi vipi wakati nishafika Italy, nishafika Uingereza, si ndio vyakula vyenyewe huko huko hivyo hivyo. Nishakula sana. Yeah. Sio type yangu. Yes.
Sasa lolote la kuambia mashabiki zako ikiwa unasubiri staili zako mbili zitimie 20 uje uamshe.
Cha kuambia mashabiki ni kwamba wakae mkao wa kula. Tushasema sana mkao wa kula. Sasa hivi wakae mkao wa kunawa tu. Kazi wanasubiri wale tu, kazi zinakuja kwa sababu kazi zipo nyingi sana kusema kweli. Ukiondoa project ya Nature na Inspector, kuna project ya Nature na KR, kuna project ya KR Mula na kundi zima, kuna project ya KR na Temba. Yani iko hivyo yani. Yes, project zinakuja, project juu ya project sasa hivi. Hakuna kulala tena.
Tisha mzee wangu, bless sana.
I don't know. Poa poa.